Hamjui kitu chochote kile. Narudia tena, hamjui. Ni rahisi tu kuelewa hiyo kwamba hamjui. Kwani mnajua tunaenda wapi? Anayejua niambie. Pastor Roger, unajua tunaenda wapi? Unajua tulikotoka? Unajua siku niliyekutana naye? Ha? Michael, unajua? Sasa kama hamjui, endeleeni kujifunza. Endeleeni kujifunza. Tawafundisheni jinsi ya kusimama katika roho. Mimi hapa nilipo nahesabu niko nyikani na jeshi langu dogo alilonipa Bwana, ili niliandae ili jeshi kwa jinsi Mungu alivyoniambia. Siku zitakapotimia tulizopangiwa na Bwana, tuupindue ulimwengu. Mafanikio pekee ninayoyaona ndani yangu ni lile neno aliloniambia kuhusu wewe. Sihofii maisha mbele yatakuwaje. Nina uhakika maisha yetu mbele yatakuwa ni maisha ya kifalme. Tutastawi mashariki na magharibi, kusini na kaskazini. Kila mtu ataheshimu uwepo wetu. Tutasema na dunia itaitika. Lakini lazima tufanye maandalizi. Maandalizi pekee ni mafundisho unayopewa jangwani, ambayo nakuandaa. Jifunzeni kuwa watiifu. Jifunzeni kuwa waaminifu. Msiishi kwa hofu au kwa hila. Ibilisi akishakutoa kwenye position, uwe na uhakika kila siku atawahi kuongea na wewe kabla Mungu hajaja kuongea na wewe. Adam alipojisahau, mkewe akatoka mahali palipotakiwa awepo. Ibilisi alikuwa anaongea na Hawa kabla Mungu hajaja. Na lengo la shetani lilikuwa ni kuharibu mahusiano ya Mungu na Adam. Sababu alijua mahusiano ya Mungu na Adam ndio uhai wa Adam, ndio maisha ya Adam, ndio kuinuliwa kwa Adam. Alijaribu kufanya hiyo ili avunje mahusiano. Na ili kuvunja mahusiano lazima amsemeshe tofauti na Mungu. Na unafahamu alimwambiaje? Sio kama mnakumbuka. Alisema Mungu amewakataza hapa ili msielewe, msije mkapata ufahamu wa kujua mema na mabaya, kisha mkawa sawa na yeye. Alichotaka Adamu pale na Hawa wawe sawa na Bwana. Unapokuwa na huduma changa, inakuwa shetani huwa anasemesha sana